Yes, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana ya kimichezo hapa. Kama bado huja subscribe, bonyeza maandishi meusi hapo subscribe, kisha weka alama ya kengele. Karibu sana tuweze kujuzana ya kimichezo hii leo. Bwana, tunafahamu Euro bado inaendelea na ni hivi majuzi Ufaransa ilikuwa anacheza na Ubelgiji na hatimaye akafanikiwa kushinda ushindi wa mabao 1-0, japo ushindi wao walishinda kwa mbinde sana, ambapo ushindi huo mpaka dakika ya 82 ilikuwa bado ni 0-0, lakini dakika 83 akafunga Kolo Muani kutokea benchi super sub, akasababisha kuweza kushinda Ufaransa na kwenda katika hatua ya robo finali. Hivyo hivyo kwa Portugal, walikuwa wakicheza na Slovenia ambapo walicheza dakika 90, mwisho wa siku hawakuweza kufanikiwa, japo Ronaldo aliweza kupata mkwaju wa penalty na hatimaye akaweza kukosa mkwaju huo wa penalty. Mwisho wa siku zikawa ni lawama kubwa, kwa nini amekosa mkwaju wa penalty, kwa nini? Mwisho wa siku Ronaldo akaamua kulia kwa sababu lile ni taifa lake na analibeba. Sasa timu hizi mbili Ufaransa pamoja na Portugal zitakutana katika hatua ya robo finali ya Euro mara baada ya timu zote mbili kuweza kufanikiwa kuweza kuvuka. Sasa kila mtu huwa na mtu wake ambaye anamvutia na anatamani siku moja kuwa kama yeye. Kwa mfano kama Mbappe, role model wake ni Cristiano Ronaldo, si ndivyo? Na hata kipindi huko mdogo, role model wake alikuwa ni Cristiano Ronaldo. Toka hajaanza kucheza soka la kulipwa, Mbappe alizungumza akasema kwamba yeye role model wake ni Cristiano Ronaldo, lakini pia amefuata nyayo za Cristiano na mara zote alisema anatamani kuwa kama Cristiano Ronaldo, na hatimaye juhudi zake zimefanikisha ndoto yake, na sasa Mbappe anacheza na mtu wa ndoto yake kama mshindani wake katika soka. Kwa hiyo watakutana tarehe 5 kesho kutwa, si ndio? Kati ya Ufaransa pamoja na Portugal. Kama unavyojua Portugal alishinda kwa mbinde sana katika mchezo ule wa Slovenia mpaka kuweza kushinda penalty 3, Diego Costa kipa wa Portugal akifanya kazi nzuri kabisa. Sasa ipo sababu ambayo watu wengi wanajiuliza maswali, kwa nini Ronaldo pamoja na Mbappe wanapenda sana kubadilishana jezi katika mchezo wa Real Madrid? Wakati Ronaldo yuko Real Madrid, Kylian Mbappe yuko Ajax, yani Ajax. Ronaldo ilipofika half time alibadilisha jezi na Karim Benzema, wakati huo Karim Benzema yuko Real Madrid, kutokana na kuwa ni maswaiba wa muda mrefu na wanajuana sana. Hii ilikuwa ina maana kipindi cha pili atakuja na jezi nyingine. Yaani Ronaldo baada ya kumpa jezi Karim Benzema akajua kipindi cha pili nitakuja na jezi nyingine, lakini alikuwa na deni kwamba lazima tu Mbappe atampa. Kwa hiyo imesalia, akajua tu imesalia jezi hiyo moja tu ambayo ataivaa akirudi kipindi cha pili. Mara zote Ronaldo akikutana na Kylian Mbappe imekuwa ni desturi lazima kijana achiwe jezi. Nazungumzia Mbappe, lazima achiwe jezi kwa kuwa ni role model wake, na Ronaldo anajua hilo kabisa. Yaani Ronaldo analitambua kwamba Mbappe huyu ni role model wangu wa muda sana. Ndio maana unashuhudia hapo picha nyingi ambazo alikuwa akizipiga toka akiwa wadogo, inaonyesha jinsi gani ambavyo Mbappe anamkubali sana Ronaldo. Sasa baada ya mpira kuisha, shabiki alivamia uwanjani, alitaka picha pamoja na jezi. Hii ina maana Ronaldo akitoa jezi basi kijana wake Mbappe angeondoka bila jezi. Yaani wakati wanacheza Real Madrid na Ajax au Ajax, kuna shabiki alivamia akitaka kupiga picha na Ronaldo na kumuomba jezi. So stories zikaa hivyo. So Ronaldo ikamlazimu apige naye tu picha na amnyime jezi shabiki yule ili aweze kumpa jezi Mbappe. Kwa hiyo akampa mwenye jezi yake, ndio mwenye jezi ndio baadaye akaja kumpa Kylian Mbappe bana jezi. Kama unashuhudia hiyo picha, ndo akampatia hapo jezi, chukua bana picha kijana wangu. So hizo ndo sababu ambazo zinapelekea mpaka hawa kuweza kubadilishana. Je, katika mchezo wa Ufaransa na Portugal watabadilishana jezi? Na kama unavyojua Portugal wameshinda kwa mbinde kwelikweli katika mchezo wao ambao walicheza, si ndio? Kati ya Slovenia walishinda kwa mbinde hivyo hivyo katika mchezo wao. Kwa hiyo ni michuano ya Euro 2024 hatua robo finali ambayo inatarajiwa kuchezwa Ijumaa. Ni hatari kwa timu mwenyeji wa michuano hiyo ambapo ataanza kufungua Ujerumani kucheza dhidi ya Hispania. Kwa hiyo hii inatajwa kama ni fainali ni kubwa, robo fainali ya hatari kabisa ambayo tutaishuhudia Siku za hivi karibuni. Ni hayo tu katika michezo kuhusiana na Kylian Mbappe ambaye sababu ziko nyingi kwa nini wanapenda sana kubadilishana jezi pamoja na Ronaldo. Usiache kusubscribe, bonyeza alama nyeusi hapo ilipoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Usisahau kulike, comment na kushare, lakini pia toa maoni yako. Unafikiri kati ya Portugal na Ufaransa nani atakwenda hatua inayofuata?